Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing, and to the returning subscribers, thank you so much. Guys, I love you. Kiko hivi guys, mi hata sijui nianzie wapi. Anyway, wacha mi nianze tu mahali popote juu. It's like imeanza kukua blame games, unaona? Kuna hii time I think kila mtu anakumbuka wakati Fred nyumba yake iliibiwa, wakati walivunja nyumba ya Fred, vitu kadhaa zilibebwa kukiwa na lapi as in laptop na uniform ya kazi ikabebwa, but bahati nzuri ye mwenyewe hakubebwa, alikuwa kazini. Wakati huo nyumba ikiporwa, Dave the same same day at night, Dave alikuja studio, na wakati alikuja studio aliingia live. After kutoka live, the so called OCS mwenye kitambo ati alikuwa daktari, hii mambo hata inanishinda kidogo. OCS akakuja that night wakiwa na Kibet. Mliona walikuja wakaita Dave, wakamwambia rudi, wanamuhitaji, wako kwa ofisi, na kama hata rudi basi they will go for him. Dave alikuja na mliona venye mambo ili happen, wakamvuruga. After wamemvuruga, Dave alimanage kufanya nini? Kuhepa na simu. After amehepa na simu, aliacha OCS pale ndani kwa nyumba yake pale kwa studio akiwa amemfungia, na Dave akaenda. Wakati alienda, alienda na simu. Wakati huo kukawa na mambo mingi, alikuwa anajaribu kupigia DCI Fred waende watoe Ndolo ndani na Elvis, wakati huo alikuwa ameshikwa, waende wakawatoe jela, but Fred angeweza kupick at that time. Then after amewatoa, the next mission ilikuwa sijui wamepatana na askari the so called Pato, wamepatana na askari wanataka wasaidie kwa uchunguzi wa mambo ya OCS. OCS amevuruga sijui nini nini, mambo mingi guys, you people mnaelewa. So wakaenda wakameet Pato waki expect watamleta studio asaidie mambo venye ilikuwa. Ikafika hapo, ikafika Pato ni mwizi na gari ikaenda. So that time ikawa tena wanashughulika kutafuta gari, mara wenyewe wako hospitalized, walipewa sumu na Pato. After wamepewa sumu wote wakakuwa unconscious. So hata venye time yenye Dave angepata kwenda kutafuta nani, DCI Fred, haikukua. Juu it's like Fred analalamika, anasema wakati vitu zake ziliibiwa, nyumba ikavunjwa, ali expect Dave akuja amsaidie, maybe amsaidie na mahali pa kulala, vitu kama hizo, wajue hali yake itakaaje, maybe kukuja kucheck on him, but hakuna kitu Dave alifanya kati ya hizo. Kumbe hakuwahi jua, anamlaumu but hakujua ni nini ili happen since Dave alisema alikuwa anampigia kwa anapokea na akipokea, so mambo ikakuwa hivyo, ni kama hakujua. So it's like anamblame, anasema since akuja kwa kamera, unaona mambo iliharibika. Na kuna guys watu wanasema kwa nini Dave mbona hakufuatilia Fred after nyumba imevunjwa, mbona hakumshughulikia? Maswali imekuwa mingi guys, hata nyinyi mnaelewa. Dave hakuwa na time wakati mambo ilifanyika, akakunyishwa sumu akalazwa, mwenyewe hata hakuwa na time, mwenyewe hata hakuwa na hiyo simu. Simu wafanyikazi ndio walikuwa nayo, kina Champe, kina Elvis, na mliona walikuwa wanakuja live. So after amepona, ndio maana ametafuta Fred. Fred hakuelewa juu hakuwa kwa mtandao, maybe juu ya hii maneno inafanyika, labda alihofia hata hakuwa na time ya kuwatch, stress, kitu kama hiyo. Then another part, Fred hata kama analaumu Senior Dave, I'm not here to judge Fred, but kuna tu vitu tu zenye wakati Fred alikutana na Dave, Senior Dave, hakujua mambo itakuwa hivyo. After wamemeet, akasanitize nani, Fred, wakiwa na bibi yake the so called Chiriku, msichana mwenye alikuwa gaidi. Mimba ikapatikana, bibi ya Fred huyo Chiriku alikuwa na mpango wa kando askari, na bado alikuwa na askari mwingine OCS. So mimba hata haikukuwa ya Fred, mimba ilikuwa ya askari, na OCS bado alikuwa anajua mimba ni yake, but haikuhappen hivyo. After sanitize akapata follow up, at least Fred akasaidika, ikaonekana huyu mama, huyu msichana bibi yake, hiyo mimba ilikuwa ya Fred. Kando na hiyo, huyu mwanamke alikuwa ameshika mamake.
Alikuwa amedanganyia mamake kuwa anauza bangi, akaleta maaskari, wakashika mamake, akafungwa jela miaka 5. Yeye akaendelea kulala na babake. Guys, yani hata Freddy kweli. Freddy si umeteseka kwa mikono ya watu. After hapo, Dave alifanya follow up, mambo ikakuwa mingi, waka break up. Na walikuwa wamepanga huyu askari alikuwa afanye nini? Auwe Freddy. Si hata muue, azin walikuwa wamepanga hiyo mimba. Juu dem alikuwa na mimba na alikuwa amedanganya ni ya Fred na si haikuwa ya Fred. Walikuwa wamepanga vizuri. Dem akienda kujifungua walete kasichana ka miaka 5. Then mimi sijui ni nini inge happen, wadanganyie Fred kuwa amerape huyo msichana, then waende wafunge Fred maisha, akae huko ndani juu ya kurape mtoto mdogo, au waendelee na maisha. Hivyo ndio ilikuwa imeplaniwa. Dave akamsave. Imagine mimba ilikuwa miezi 5, Chiriku hakuwa amezaa. Sasa niambie kama Dave labda ange meet senior Dave, DCI Fred wange meet na Dave. Unaona bado angesingiziwa afungwe jela juu ya kurape katoto kadogo. Na wakati huo bibi alikuwa anajua maybe ni security, wale watchman. Alikuwa anajua hiyo. So kuna part ingine Dave, Fred analalamika, but kuna penye Dave alimsaidia. Juu saizi angekuwa alifungwa maisha. Dave alimsaidia, alimtoa kwa giza. Juu Chiriku angemfunga maisha juu ya kurape mtoto. Yani false allegations. Hizo ndio zilikuwa zimepangwa. Aya, mambo ikafika hapo. Wakati ilifika hapo wakashikana. So Fred kupitia kwa hiyo mambo yote akaona Dave amemsaidia. Wakati Dave alihitaji usaidizi, ilibidi a chip in na ikabidi ikakuwa ni kama their friends. So ikabidi wafike mahali waanze kukaa pamoja kama ndugu na ndugu na ndugu, eh? Na wakaanza kufanya kazi na mambo ikakuwa tu poa, na wamekuwa wakifanya kazi pamoja. So mi sioni hata kitu yenye inafanya wablamiane hapa. It's like wamesaidiana. Freddy amesaidia Dave mahali pakubwa na Dave aliokoa Fred mahali pakubwa. Maybe angekuwa ameozea jela. So wamesaidiana. Mambo na blame games, no. Then kuna mafans wanashinda kusema sijui Fred nini nini, wachane na Fred, but anyway, kitu inaweza sema mimi kwangu ni Dave alifanya makosa kutafuta Freddy kwa kamera, basi juu ameexpose that area which is not good. Angemtafuta behind the cameras waongee, then hiyo maneno iishe, wangeleta kwa kamera, at least wamwachilie kidogo juu pressure imekuwa mingi. Ni kutough guys, ni kutough, si kuzuri, si kuzuri, hata hatujui kunaenda aje, but anyway penye imefika guys, ni hao watu wanahitaji maombi, tusiwaseparatishe na kitu yote siwaseparate. Mimi sitaki waseparate, wakae pamoja kwa maombi na wasaidiane mission, wasitengane, in short wasitengane. Then Jared bado watu wanasema sijui Jared mbona amerudi kwa senior Dave. Guys, sijui mbona huwa muwatch hizi vitu. Jared hakurudi juu ya kupenda. Senior Dave alipigia Jared akamwambia Jared, since hii kitu ilikuwa kwa kamera, kuja mafans wa kuone unaendeleaje, how is everything, maybe umemaliza medication nini nini. So Jared alikuwa akuje na tukamwona ako sawa. Kitu imefanya tu atafute Dave maybe ni after kusema amepata job, as in amerudi job. So hiyo tu ndio alikuwa anataka kuambia Dave. Dave naye lazima aeke kwa kamera. Sasa hiyo ndio shida ingine, but wacha tuwaombee guys. Anyway, thank you guys for watching. Kama unajua huja subscribe, make sure you subscribe guys. Thank you, bye bye. Ni usiku, so good night.